Embakasi South, Embakasi South iko Nairobi County. Watu wa Embakasi South wamesangazwa na huyu mjumbe anaitwa Julius Mosiria Mang'wata. Watu wamesangazwa na yeye. Watu wamebomolewa nyumba mara mbili hapa Embakasi South, wananchi wanaendelea kulia, watoto wadogo wachanga wanalala nje, wamama wanalala nje, vijana wanalala nje, wazee wanalala nje kwa sababu mambo ya ubomoaji. Hivi majuzi tumeona Embakasi South, Mukuru kwa Njenga, mahali tunaita Riara, wananchi walibomolewa nyumba, wamelala nje mpaka saa hii. Imagine tuko na mjumbe, eh? Tuko na mjumbe anaitwa Julius Mang'wata. Watu waliamuka asubuhi wakampigia kura ili awasaidie, lakini hajui chochote. Imagine huyu mjumbe anakaa Canada, anakaa Singapore, hataki kukuja Embakasi South kuja kusaidia wananchi wenzake wale waliamuka asubuhi wakampigia kura kama mjumbe wao. Mfano mzuri kabisa wa Kenya msikize, na watu wa Nairobi County msikize, angalie Embakasi East, nyumba sianze kubomolewa huko, nyumba sianze kubomolewa Embakasi East. Mjumbe wa Embakasi East anaitwa Babu Owino, lazima utamuona huko. Lakini hapa Embakasi South sisi twasangaa na huyu mjumbe. Basari peke yake anapeana saa 8 ya usiku, eh? Basari peke yake anapeana saa 8 ya usiku na amepanga kabila yake kutoka namba 1 mpaka 300. Kabila zingine Mjaluo wanakuwa 10, Waluhya wanakuwa 20, Wakikuyu wanakuwa 100, Wakisii wanakuwa watatu. Sasa hiyo ndiyo inaitwa Embakasi South. Arabu mutuambie sisi watu wa Embakasi South tusimame kwa mitandao tukejeli maneno kama hayo. Basari zinapeanwa saa 8 ya usiku na huyu mjamaa anaitwa Julius Mosiria Mang'wata. Julius Mosiria Mang'wata, popote huko, hata kama uko Canada, utaniona kwa mitandao na usikize, eh? Usikize vizuri sana. Unapeana basari usiku. Ukisikia matanga huendi, ukisikia nyumba zimechomeka haukuji. Yaani hakuna mahali popote una participate, wewe ni mjumbe tu kama puppet. Alafu ukuje kutuambia mwaka wa 2027 ati tusimame tukupigie kura, wewe mjumbe, eh? Wewe Mosiria Mang'wata, twakwambia, eh? Eh? Mimi nakuambia, twakwambia sisi kama watu wa Embakasi South. Nilikuwa nataka kuambia watu wa Embakasi South, nilikuwa nataka kuongelesha watu wa Embakasi South, musikize vizuri sana. Kuna kijana amekuja anaitwa Samuel Masaki. Kuna kijana anakuja Embakasi South anaitwa Samuel Masaki. Nataka watu wa Embakasi South na Mukuru kwa Reuben msikie, kuna mjamaa anakuja anaitwa Samuel Masaki. Hivi majuzi tumemuona akikuja, eh? Hata ako na tournament huko Fison, huko chini huko kwa Njenga. Hivi majuzi twamuona huyu kijana ni kijana mzuri sana. Kama watu wa Embakasi South mungekuwa watu wako na akili, huyu mjamaa mwaka wa 2027 tumuingize kwa kiti, atoe Julius Mang'wata asubuhi mapema, aende nyumbani kukula maembe huko huko Ukambani huko. Wananchi hawawezi amuka asubuhi wakuchague wafanyie kazi. Wewe unaenda kutembea Canada huko, unaenda kutembea US, unaenda kutembea Singapore, watu wanaendelea kuchomeka kwa nyumba, watu wamepomolewa nyumba. Hivi majuzi kijiji imepomolewa, imagine watu wamelala kwa njia mpaka saa hii, na tuko na mjumbe anaitwa Julius Mang'wata. Ndio maana mimi naambia watu wa Embakasi South, mupige mahesabu vizuri, na watu wa Mukuru kwa Reuben mupige mahesabu vizuri. Huyu Mang'wata aende nyumbani, huyu Mang'wata aende nyumbani. Kwa hivyo tuwapata kijana anaitwa Samuel Masaki, amutoe asubuhi mapema, aende nyumbani, aende Ukambani, kwaende kukula maembe, aende akule hata hiyo mchanga iko huko kwao. Kwa hivyo Mosiria Mang'wata, ujipange vizuri sasa, watu wa kung'oa mwaka wa 2027 ya huyu.